Hujambo mtazamaji, kama ilivyo desturi ya kawaida ndani ya Kunkucha huwa unapata nafasi ya kuweza kutazama talents tofauti tofauti ambazo zinakupatia burudani katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati kwa jumla. Na kama kawaida huwa tunasema #MTMF, my talent my future. Ndio maana mwana mfalme Captain Louis niko katika runinga yako ya online kukupatia burudani na pia mahojiano na wasanii ambao wanafanya vizuri katika industry katika nyanja mbalimbali. Leo nakupa fursa ya kuwatazama Yamoto Band ambao mwaka jana waliweza kupata fursa ya kufika ndani ya Mombasa na wakapiga bonge la tamasha. So bila kupoteza wakati, kitu ambacho ningependa kutaarifu ufahamu kuhusu Yamoto Band, sasa hivi tunavyoongea wameweza kuteuliwa katika Kora Awards, wameteuliwa kama the most promising male artist of Africa. So that means unaweza kuwapigia kura popote ulipo ukiwa unatuma Kora 106 alafu inaenda kwa +248984000 na utakuwa unaweza kuwapigia kura. Lakini moja kwa moja tuende kwenye mahojiano yetu tukawatazama Yamoto Band walipokuwa na mwana mfalme Captain Louis kwenye studio mwaka jana na walipokuwa wakiachia ngoma yao mpya iliyotoka mwaka jana ikasumbua sana. Usiende mbali, inaitwa Kunkucha MT, #MTMF, mpango mzima hapa ndo tunakaa. Ningependa kusema wako watu kibao sana wamejitokeza kuweza kusponsor hii program ya online. Kuna LC Fashion Empire, salute sana kwa kunivalisha. Ya kuna LC Fruits and Juice, Fresh Fruits and Juice wameweza kuonesha nia ya kuanza kusponsor hii show, na zaidi ya yote Image 36 kuweza kuprovide camera na shooting ambayo inaendelea hii show. Eh bwana, tunahitaji pia mchango wako. Niite Captain L U to the I. Usiondoke.
Ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto ya kitoto mie siwezi. Hutaki mimi, unataka tulale
Hutaki mimi niende kazini, unataka tulale, na nikipata mapesa twende kwenye starehe.
twende kwenye stare.
Hutaki mimi niende kazini,
Unataka tulale.
na nikipata mapesa twende kwenye star.
Asema ila ni ya moto mama, mapenzi mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi, ila ni ya moto mama, mapenzi mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi.
Nasema ila moto mapenzi, mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi, moto mapenzi, mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi. Wanene hala.
Aise.
Yamoto Band.
Ule wakati ambao ulikuwa mkisubiria sana kwa muda na kwa kipindi kirefu, labda naweza sema wiki zimepita, masiku zimepita, masaa yamepita, umetimia na umepata fursa ya kuweza kuwasikia sauti zao vijana ambao wameweza kuonesha umahiri wao, wako ndani ya Baraka FM Yamoto Band. Eh bwana, karibuni.
Asante
Asante sana.
Maana asante sana.
Kuna kuwaje?
Kama kawaida.
Nilikuwa na nyinyi Malindi nikaona mkikamua, kazi ilikuwa safi ile.
Oh.
Asante.
Asante sana.
Moja kwa moja, kwa nini mnaitwa Yamoto Band? Kitu gani kilitokea ikawa imekuwa moto namna hiyo? Pengine nikianza na upande huu.
Jina la Yamoto Band limekuja baada ya kazi yetu ya kwanza tuliotoa, nyimbo yetu ya kwanza hii ambayo unaisikia ilikuwa inaitwa Ya Moto.
Yep.
Kwa kutokana na kazi nzuri pia tulizokuwa tunafanya, watu ikabidi watukabidhi jina hilo hilo, Ya Moto, wale watoto ya moto bwana.
Naam. Aha.
Ila mara kwanza tulikuwa tunajulikana kama Mkubwa na Wanaye, maana ndio kituo chetu kilichotulea.
Alright.
Yeah.
Hivi tunavyoongea mkubwa mwenyewe yuko ndani.
Mkubwa tujapata bahati ya kuja naye, ila kuna uongozi mzima ambao umeshiba kuhakikisha leo kila kitu kinaenda sawa.
Ehe. Aha.
Kinaenda sawa.
Kila kitu kinatembea kiulaini.
Yeah.
Pengine tukianza, kuna mtu ananiuliza vipi, nasikia wanaongea tu lakini sijui ni nani anaongea, ni yupi anasema nini. Kianza hapa introduction ya Moto Band, tukianza upande wa kulia hapa.
Eh bwana, mimi naitwa Malo Mbosso Mshedede kutoka Yamoto Band.
Balaa tupu.
Naitwa Enoch Bella Dibez.
Karibu sana.
Yo, mimi naitwa Asli kutoka Moto Band.
Yeah, wananiita Beka One Flavor aka Chiliku Kinanda, kila kitu yote majina yangu.
Yaani full mtelezo wa maneno.
Yeah, word.
Yep, kuna kitu ambacho wengi wanatamani kukifahamu.
Ndio.
Yamoto Band mmekuja na nguvu kasi moja kali sana. Je, upo uhakika? Tumekuwa tukiona wasanii wanachipuka, wanakuwa wakali na baada ya kipindi kama cha mwaka mmoja hivi wanaanza kufifia, wanapotea. Je, Yamoto Band na baada ya miaka kama miwili ama mitatu ama minne, mnaona mkiwa wapi?
Ndio. Kwa sababu mimi na imani mpaka mtu kupotea ni kujipangilia.
Naam.
Na mnukuu Diamond, kuna siku alitoa kauli alisema, kwa nini Usher Raymond ashuki?
Naam.
Kwa nini sijui wakina Nelly wapo vile vile?
Yep.
Tofauti kwamba ngoma zinakuwa same time zinapea, lakini kwa nini hawashuki?
Naam.
Kwamba kujiweka madhubuti na kazi yako.
Au sio?
Mimi ninavyokuambia mpaka sasa hivi ninavyoongea, tuna ngoma zaidi ya 40 zipo ndani hazijatoka.
Aha. Du.
Hizo hazijatoka.
Aha.
Kwa hiyo tumejiweka madhubuti na uzuri kwamba tuna mifano hai, tunaona wenzetu walifeli kwa sababu hii, wenzetu walibugi kwa sababu hii.
Naam. Naam.
Na imani tutafika inshallah.
Kumekuwa na gumzo mtoa kwamba watu wanasema kwamba msanii kama Diamond ana kikosi fulani ambacho ukaa kama boardroom hivi kwenye nyumba, wakapanga strategy yake, wakapanga mpangilio wa makazi zake na vitu kama vile, wakamweleza leo unafaa kutoa hii, leo unafaa kufanya hivi na vitu kama vile. Je, kwenu inatokea vile ama inakuwa?
Yeah, tuna washauri, tuna viongozi.
Naam.
Iko hivyo kwa sababu hamna kitu ambacho kinaenda bila kuwa na mpangilio.
Au sio?
Lazima kuwa na mpangilio, kuwa na wazee wa baraza.
Au sio?
Ya, na uzuri management na manage Diamond ndio
Unajua?
Aha.
inatusimamia sisi.
Kwa hakijaribika kitu.
Alright. Kwa hivyo ina maana graph inakwenda juu.
Yeah.
Kila kitu kimesimama.
Alright, pengine niulize swali lingine ambalo ni mojawapo maswali ambao labda wasikilizaji na mafans wanauliza. Mtindo wenu wa mziki ni mtindo gani? Ni kitu gani mmechanganya mkaweza kuleta mtindo huu wa mziki? Maana nikisikiza kwa makini kuna uasilia ndani, kuna mitindo ya kiugaibuni na pia katika maneno ambayo mnayatumia hususan pia na maneno ya kinyumbani, kuna maneno fulani yanatumika kinyumbani. So ni mtindo gani na mmetumia mbinu gani kucombine mtindo ule?
Hii sisi tunaita Boringo Flavor kwa sababu tumechanganya muziki wa Boringo, ndo kama unavyosema kuna vitu vya asili asili.
Yeah.
Pia tumechanganya na vitu ambavyo Bongo Flava, unaona muziki wetu unapendwa na vijana, unapendwa na wazee. Ya, kwa sababu kuna vitu tofauti tofauti. Tunaweza tukaimba kitu mzee akatuelewa akasema hapa vijana wamefanya, na kijana pia akasema hapa vijana tumefanya.
Naam.
Ya, ni Boringo Flavor sisi tunaita.
Oh. Alright. By the way, niko ndani ya studio, mliokuja naye ni mojawapo ya presenters ambao tunafanya nao kazi hapa, anaitwa Billy Mia. Na Billy Mia nina uhakika lazima ana jambo anataka kuuliza, japo atakuwa anauliza baada ya muda usiokuwa mrefu. Kitu ambacho kimewaleta Mombasa ni kitu gani?
Ya, Mombasa Sport Club, au sio bana? Leo bwana tunakuja kuchafua pale, au sio? Ya, nafikiri hii ndio show ambayo tumeifanyia mazoezi baada ya kama mwezi mmoja nyuma.
Naam.
Sababu tulivyoambiwa tunakuja Mombasa tukasema nangu tunaenda kuchafua, inabidi tukachafue tu imradi turudi tena. Kwa hiyo watu wa Mombasa waje pale Mombasa Sport Club, sisi tumekuja kuharibu, watu waje waone show, vijana wanafanya nini.
Yep. Aha. Kuna gumzo mtaa kutoka Mombasa inasema Yamoto Band upo uwezekano kwa wengine wako shule, ni kweli?
Shule vipi?
As in bado kuna watu ambao ni wanafunzi labda bado wanaendelea na masomo ama nyote mmemaliza
Wako chuo ndio.
Sisi wote wanafunzi kwa sababu tunaambiwa elimu haina mwisho, ila
chuo?
Yeah.
tumemaliza kidogo elimu ya awali, tuseme kidato cha nne kila mtu kamaliza.
Aha.
Kwa tunafanya muziki tutafute hela mradi tuendelee kusoma.
Kwa hivyo sasa hivi ni mziki full time, hakuna kitu kingine.
What up?
Yeah.
Alright. Studio ambayo mnafanya nayo kazi.
Yeah.
Ni jana nilipata fursa ya kumwona Shirko na ninafahamu kwamba ni producer wenu ambaye amewashika mkono na ameweza kuwafikisha penye mmefika. Je, studio mnaofanya nayo kazi ni studio gani na kwa nini mkaipendekeza studio ile?
Yeah. Ya, studio tunayo wenyewe kwa sababu kituo chetu kina studio, kina kila kitu. Kwa hiyo studio yetu Mkubwa na Wanawe, producer anaitwa Shirko, ndo producer yetu pale Mkubwa na Wanawe.
Ashiko tulimchukua huku.
Ya, lakini ukiachana na kufanya kazi na Shirko, tushafanya kazi tofauti na nje ya studio yetu. Tumefanya kazi kwa Mensen ambayo sasa hivi ndo kazi yetu ambayo inafanya vizuri Dar es Salaam, na video ambayo tumeenda kufanya nje ya nchi, video tumefanya South Africa.
Naam.
Ya, hivyo.
Alright.
Ati kazini niende. Ha? Niacheni niende.
Kazini niende, nirudi na sembe lobo. Nachotaka unipende, nipunguze wenge zogo. Waepuke wapambe, wasilete mbwembwe uongo.
Ambe.
Kwa maneno ya wembe, wakachana ngebe fujo.
Eh?
Oh, moyo wa chuma sina, usije nipata tabu. Ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu. Tusimalize zote hapa.
Huyu kuku wa kizungu mchinjaji ana tabu ama hana tabu?
Mwenyewe kwa ipo hai, basi akijaribu.
Ela kama tuambie kweli.
Lakini rais mchinjaji hana tabu kabisa.
Hana tabu.
Hana tabu.
Eh.
Kwa nini hana tabu? Yaani unamshika tu kwa
Unakamata wewe Ehe.
Hakimbiaji kwa kizungu.
Unamweka hapa, unaondoka kugengeni, unarudi unaenda kumnunulia nyanya kila kitu kwa ajili
yupo pale pale.
Tofauti na watu wengi.
yake.
Polisi.
Juma anatoa ruhusa kwa maswali kama mawili hivi hewani, 0722479800 au 0733579800.
Mawili baba.
Mabingwa hawana wakati wa kukaa hapo. Kwa hivyo wewe ulipo pale nje, alaala unipatie swali lako ama uliulize swali lako niweze kulipeana na uweze kujibiwa. Naam. Mistari na vina Louis, swali kwa ya Fire. Jamaa amewapatia jina tofauti hapa. Wanasema ya Fire bana. Nyinyi hutunga vipi mziki wenu as mko group I mean, idea ukuja vipi? Mmoja anakaa mna idea ama mnakaa chini mnajadili? Yaani kwa ufupi nataka kujua mfumo mzima wa kutengeneza mziki wenu, huwa mnafanya vipi? Ni mtu anakaa mna idea ama kuna mmoja ambaye sana ndio mwandishi ama mmoja ni mwandishi mwingine ni wa kutoa ideas, inakuwaje?
Mara nyingi huwa tunakutana studio. Baada ya kukutana studio huwa kila mtu tunapewa beat, labda Shirko akagonga beat.
Yep.
Haya, fanyeni kazi yenu.
Aha.
Sisi tunajadiliana idea, tunajadiliana. Lakini idea nyingi za nyimbo yetu anatoa boss wetu mkubwa.
Aha.
Ya, anaweza akakuta nyimbo tumefanya lakini idea bado hatuna. Tuna mistari tu, hatujui mistari tunaweka kwenye idea. So unajua sasa hivi idea nyingi. Kwa hiyo nakwambia tufanyeni kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, inakuwa kitu fulani. Ya, na kuhusu uandishi huwa tunaandikaga wenyewe, lakini mara nyingi pia maneno kuntu anatoa mwenyewe Saidi Fella au Mkubwa Fella.
Alright.
Yeah.
Mashabiki wana mambo mengi lakini mengine naona wataniwia radhi hata uwezekana. Kwa maana kuna mmoja ananiambia ambia Sly aimbe peke yake kidogo. Utaniwia radhi maana wako Yamoto Band ndani ya nyumba. Alafu kitu chengine ambacho ningependa kufahamu ni kwamba nimeona kolabo ambayo nimeweza kuiona ni ya Christian. Je, mna kolabo zingine?
Ya, tuna collab nyingine ambayo soon mtaisikia, lakini kwanza sasa hivi tumetoa nyimbo yetu mpya.
Naam.
Ya, collab tumefanya na Yemi Alade kutoka Nigeria. Kwa hiyo soon mtaisikia mashabiki wa Kenya.
Swali langu la mwisho, nilipokuwa naitazama show yenu jana, kuna kijana alikuwa akipanda na dance alafu anashuka, mara anapanda na dance.
Wanamwita Kindala Chiba Mchumba, au sio bana?
Aha, hebu muongelee kidogo.
Hatumuongelei hapa. Tunamuongelea pale Mombasa.
Kwa hivyo ni siri imebaki kwenye mabano hiyo.
Ya.
Hebu bwana nipende freestyle tuende kazi.
Kuliko kupenda.
Dada we.
Agana una sifa ya kuogopwa kama defender.
Dada we.
Yani na umeua wengi ila kwangu umedunda.
Dada we.
Akoma we usitake nizikwe na kilo 2 Amama we usitake familia iliye Sema dada we ananitegemea mama we.
kwenye mfuko. kwa sababu yako.
Ai, nikifa atalia sana ye. Ai, katika familia na mimi ni baba.
Japo baba
Hivyo.
Right, thank you very much.
Unipigie, unipigie kabla hujatoka. Unipitie, nipitie, mwenzako nimechacha. Iweje unizimie, unizimie,
na simu ukasepa.
Unikimbie.
Alecheza kwa madoido, kwa manjonjo, alecheza kwa madoido, kwa madoido,
Aje.
kwa manjonjo.
Hivyo yani, hiyo ndo ngoma yetu mpya, usio? Tunaomba muipokee, tunaomba mtu support ngoma mpya.
Yeah.
Video soon mtaiona.